Anastahili sifa na utukufu kwa yale yote aliyotenda, anastahili abudu yako asubuhi ya leo. Father, we worship you. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu. Tunakuabudu Baba. Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu. Unastahili Yesu, unastahili Yesu. Wewe tunakuinua, unastahili, tunakuinua Yesu. Sote tunakuinua, tunakuinua Yesu. Unastahili Yesu, tunakuinua Yesu. Tukisema unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu. Kufananisha na nani Bwana? Tunasema unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu. Tunakusifu, tunakuabudu Bwana. Unastahili sifa na utukufu Jehova. Hakuna mwingine wa kufananishwa nawe Baba. Pokea abudu zetu asubuhi ya leo Bwana. Mioyo yetu inakupenda Baba, mioyo yetu inakutazama wewe Jehova, maana unastahili kupokea utukufu na sifa Baba. Unastahili heshima na mamlaka yote Bwana. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana, maana anastahili. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Baba. Hakuna mfano wako duniani na mbinguni Jehova. We give you all the glory, Jesus. Tunakuabudu maana wewe wastahili Bwana. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana. Jina lako limeinuliwa juu ya majina yote Bwana. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Baba. Tunakuabudu maana unastahili Jehova. Tunakuabudu maana Jehova wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, Mungu wetu. Tunakuabudu maana umekuwa mwema kwetu Baba, kwa yale makuu yote umetenda na kwa yale utatenda Jehova. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu Baba. We give you all the praise and honor, Lord. We worship you, Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakupa sifa na utukufu. Asante Mungu atakutujalia kuingia kwa nyumba hii inaitwa kwa jina lako. Washa Mungu kapate kunena nasi kupitia neno lako. Washa uwepo wako na nguvu zako zikapate kutuongoza. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana unaweza. Ubali Bwana, tumekuja hakika wewe ni Ebeneza. Asante Mungu kwa ajili ya wote waliofika na walio njiani wakija.
Unaofaa ili Mungu tukapate kushirikiana pamoja. Unasema unapendezwa na unaokaa pamoja. Tunapoenda kuanza ibada hii, Mungu naomba ukae pamoja nasi tunapoongoza watu wako Bwana. Hatuwezi bila wewe, tunahitaji nguvu zako Mungu, tukapate kuongoza katika njia inayofaa, na hata zaidi Mungu atakayesimama kwa neno lako, tumie kama chombo apate kunena na kanisa lako. Tuko tayari Baba kusikia kutoka kwako, na kila mbinu, kila mpango shetani anaweza kutumia kujiinua, tusipate kubarikiwa, tunamkemea akashindwe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Bwana tawala tamalaki, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Tumpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Karibuni kwa ibada yetu ya nne, tupate kubarikiwa pamoja. Tunaenda kuanza ibada yetu na wimbo wa 255, ni sikukuu siku ile. Wimbo wa 255 katika nyimbo Standard, ni sikukuu siku ile.
Ni sikukuu siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu, sikukuu
Vitabu vyetu vya sala, sehemu ile ya kwanza. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae naye pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na wana wa Mungu,
tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, shangilia Mungu aliye hai. E Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo. Roho yangu inatamani kama mtu mwenye kiu. Kanisa, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni, tupige magoti sote kwa ajili ya ungamo sehemu ya tatu kwa pamoja. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba waovu hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtazidi kukaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tusimame kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Utukufu uwe kwa yeye aliye Baba utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Praise team, tupatieni Jubilee song.
I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. Oh, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. Hallelujah. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. And this is the day, this is the day that
Tumpigie Bwana makofi mazuri, tumshangilie Bwana. Amen, amen, amen. Asanteni na tukae. Tunaenda kupata somo letu la siku ya leo. Inatoka katika kitabu cha Yona, nabii Yona, mlango wa 3, naanza kusoma kifungu cha kwanza hadi cha 10.
Kitabu cha Yona mlango ni wa 3, kifungu cha kwanza hadi cha 10 ambacho ni cha mwisho. Yona 3:1 hadi mwisho. Walio na Biblia ya Kizungu ni Jona 3:1 to the end. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. 6. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye na kughairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? 10 ya mwisho. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Na hili ndilo neno la Bwana. Shukuru Mungu.
Asante sana mama Dogo, Mungu akubariki. Kanisa tusimame. Vya sala sehemu ya 17, imani ya mitume. Vitabu vya sala sehemu ya 17, imani ya mitume. Tuwasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume kwa pamoja. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi.
Kutoka huko
Atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae naye pia.
Na tuombe, tupige magoti. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, kama sisi tuna majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sehemu ya 21. E Bwana, tuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, mkongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako
kwa furaha
katika bonde la giza kuu,
na fimbo yako vyatulinda.
kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Tujalie
Ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote,
kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku leo ikiwa ni Jumapili ya 13 wakati wa Pentekote. Na tuombe. Baba wa mbinguni mwenye neema, umetupa changamoto ya kuhesabu gharama ya kukufuata, ndiposa tuwe na msimamo thabiti. Tusaidie kwa kusihi, tuwe tofauti na Mafarisayo, tuwe wenye upendo na rehema. Tunapoacha ya ulimwengu huu, tufulize kukufuatia kwa uaminifu siku zote ya maisha yetu, kwa jina la Yesu. Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Tupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, yafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tushirikiane sala ya kuomba neema kwa pamoja. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, tulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu atakuja. Vumilia, vumilia, omba ukiwa na haja. Vumilia mbinguni, mwamini Mwokozi wako, nawe utafika huko.
Mungu mwenye enzi yatawalaye mataifa yote na kuamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba hayo kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishiye milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakueleze kwa kweli. Jalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Naomba tuendelee kuomba, mkabidhi Bwana yale ulionayo, ukiamini ya kwamba anaweza. Kumbuka wapendwa ambao wako mahospitalini ni wagonjwa, kuna wengine wameondokewa na watu wao, kuna wengine wanapitia changamoto za kila aina katika maisha haya. Wacha tukamwambie Bwana akapate kutenda, kwa maana anaweza. Kwa dakika kidogo. Kimya chako hakisuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo na kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba uwapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajivika upungufu wao na unapowashirikisha amani yako milele. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Tushirikiane sala ya Kristo kwa pamoja. Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Tujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ubali huu. Hakika yeye ndiye Ebeneza. Ni nafasi nzuri ya kipindi cha shukurani. Kwa na jambo la kumwambia Bwana ni asante. Pata nafasi hiyo kamshukuru Mungu na utaenda kuona makuu ya Bwana. Mama Shora, karibu kwa hiyo sehemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kumshukuru Mungu. Ni wakati wa kumshukuru Mungu. Kwa hivyo tusimame kanisa. Tutaenda praise and worship ya timu wimbo wa kushukuru Mungu.
Asante sana Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana moyoni mwangu. Asante sana Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana moyoni mwako Bwana,
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumshukuru Mungu na Zaburi ya 105. Tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Itieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wako.
Na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Utukufu una Baba
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Amina.
Amen. Na tuombe. Baba Mtakatifu, tukisema asante Bwana hata kwa uzima ambao umetukirimia siku ya leo. Umekuwa mlinzi wa ajabu, umetupa kibali hata kuona siku hii, si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa ajili ya neema yako. Nasi Baba tunasema asante.
Asante.
Tazama Bwana, watoto wako wako mbele yako Mungu wakishukuru kwa makuu na mema ambayo umewatendea katika maisha yao. Bwana, unawajua hata yale ambayo wamepitia katika maisha yao. Wengine walikuwa ni wagonjwa, wengine walikuwa na masafari mbalimbali, wengine walipatwa na misiba Bwana, wengine Bwana walikuita Mungu na hata Bwana ukasikia. Mungu wetu, pokea shukurani zao, kwa maana hakuna kama wewe. Ni wewe Bwana tunayekutumainia, ni wewe Bwana tunayekuishia Bwana, ni wewe Bwana hata tunapofika mwisho tunajua kwako kuna ushindi. Asante Bwana kwa kuwapigania, asante Bwana kwa kuwashindania. Hivyo Mungu pia tunakumbuka hata wale ambao Bwana ni wagonjwa wako hospitalini, Bwana endelea kuwatembelea na hata kuwaponya. Haijalishi ni magonjwa gani, unasema kwamba unaponya magonjwa yote. Nenda Mungu kawahudumie, nenda Mungu kawatie nguvu, nenda Mungu kawatendee miujiza kama jinsi ulivyosema katika Zaburi hii Bwana. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante, maana hakuna kama wewe. Je, wakati huna masaa haya Bwana, tunakupa shukrani zetu, tunasema asante, maana unastahili. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio nyuma kuna vikapu pale, mkaweze kutoa shukrani zenu pale, na hawa wako mbele, kujeni hapa mbele mkatoe shukrani zenu. Bwana wabariki. Praise and worship, patieni wimbo napoendelea kutoa shukrani zetu kwa Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako na kushukuru sana kwa upendo wako, kwa neema yako na msamaha wako, e Mfalme, na jinsi ulivyo mwema na mkuu katika maisha yetu. Tuko mbele zako mchana huu, e Bwana, mioyo yetu iwazi mbele zako, e Mfalme, naomba ukazungumze nasi, tukakuone Bwana jinsi ulivyo mkuu, jinsi ulivyo mwenye huruma, jinsi unavyoghairi mabaya, e Mfalme, jinsi unavyothamini moyo wa toba. Zungumza na kila mmoja wetu kupitia kwa neno lako. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Naweza kuketi tafadhali. Ni mchana mwema. Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninashukuru sana kwa uzima na hata neema ya wokovu. Nashukuru kwa nafasi hii kwamba nikaweze kusimama mbele yenu, nikaweze kulileta neno la Mungu. Jina langu ni Margaret. Nashukuru Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ujumbe wa leo unasema toba huleta msamaha, ama pia toba huleta wokovu. Tumesomewa somo kutoka Yona mlango wa 3, na ni maneno ambayo naamini kabisa wengi tumeendelea kuyasoma na tunajua habari za Yona. Maandiko yanasema kwamba ni kwa mara ya pili tena neno la Mungu linamjia Yona. Mara ya kwanza lilimjia tunaposoma mlango wa kwanza wa kitabu hiki cha Yona, na Mungu akamtuma Yona kwenda Ninawi, lakini Yona hakutii, na akitaka kujiepusha na uso wa Mungu akaabiri meli inayoenda Tarshishi, mahali ambapo sipo alipokuwa ametumwa na Mungu. Na maafa yakatokea, kamsababisha Yona kutiwa ndani ya bahari na samaki kammeza. Pale tumboni mwa samaki Yona alitubu sana na kumwomba Mungu, na kweli Mungu akasikia maombi yake na kilio chake, na akamsababisha yule samaki kumtapika kando ya bahari. Na bado Mungu alikuwa na Yona kumpa kazi ile ile ambayo alikuwa amempatia kwa mara ya kwanza. Na kwa mara ya pili neno la Mungu tena lamjia Yona kumwambia, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari ambayo Mungu anamwamuru. Bwana asifiwe. Na kama vile maandiko yanavyosema kwamba mji wa Yona, wa Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa, na pengine kwa maelezo Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa nchi ya Asiria, Kiswahili wanaita Ashuru. Katika historia kutoka kwa Agano la Kale, Assyrians ndio walitumiwa na Mungu kuwachukua mateka Israeli. Wakati huo Assyrians walikuwa ni wenye nguvu mno, walikuwa ni superpower katika ulimwengu, na Mungu akawatumia kuwachukua mateka Israeli ambao dhambi yao ilifika kiwango ya kwamba basi ilikuwa ni lazima wapelekwe uhamishoni. Na kwa sababu hiyo basi Assyrians na mji huu Ninawi ukiwa ni capital city, kulikuwa na maovu mengi yalikuwa yanaendelea. Nakumbuka wiki iliyopita Mama Mrs. Windrose alitueleza sana habari za mji wa Ninawi unaposoma kitabu cha Nahum mlango wa 3 hapo, na hata kitabu cha Nahum hicho kinaeleza habari za Ninawi kwamba kulikuwa na maovu mengi yalikuwa yanatendeka kwa sababu ya nguvu hizo ambazo walikuwa nazo, basi uovu ulizidi, kiburi.
Wakati kwamba Mungu hataweza kustahimili uovu huo, ila tu akaweze kuangamiza. Lakini kabla ya kuangamiza, anamtuma Yona aende atangaze habari hizi za maangamizi na pengine kuwapatia nafasi ya kujirudia. Yona akachukua nafasi hiyo kwenda kutangaza, na habari ambazo Yona anazipeleka kwa mji wa Ninawi si habari njema. Habari anazozipeleka ni kwamba baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Kwa hivyo zilikuwa ni habari za maangamizi, na ujumbe ulikuwa mfupi na mkuu. Pengine kwa Kiingereza unasema it was loud and clear, kwamba ni ujumbe wa maangamizi. Lakini la kutia moyo ni kwamba watu wa Ninawi walimsadiki Mungu. Bwana asifiwe. Walisadiki maneno haya na wakajua kwamba yametoka kwa Mungu. Na waliposadiki basi walianza kuchukua hatua, kwa sababu unaposadiki basi inamaanisha kwamba kuna hatua ambayo utachukua ili kuonyesha kwamba umeamini yale ambayo umeyapokea. Na wakatangaza kufunga huku wakijivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Maandiko yanasema hivyo kwamba wote wakatangaza kufunga, na kwa ajili ya kujionyesha kwamba kweli wamehuzunishwa na habari hizo, na habari hizo ni za kusikitisha, habari hizo zimegusa mioyo yao, basi wakajivika nguo za magunia, tangu aliye mkubwa na aliye mdogo. Pia mfalme wa Ninawi naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akaketi katika majivu. Bwana asifiwe. Habari hizo zilikuwa ni habari nzito. Habari zilitikisa mpaka mfalme katika kiti chake cha enzi na mavazi yake ya kifalme. Na habari hizo zikamsababisha kudharau ule ukubwa wake na yale mamlaka yake, kwa sababu alitambua kwamba sauti iliyofika ilikuwa imetoka kwa Mungu, na akaamua kwamba atajishusha na hata kushuka katika yale mamlaka yake. Akavua nguo zake, akatoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu, kuonyesha kwamba hata yeye alisikitishwa na alizipokea habari hizo kwa huzuni sana, na alizipokea habari hizo kwa moyo wa kutii. Aliamini Mungu pia. Na tena baada ya hayo akapiga mbiu ama akatangaza ama akajua Ninawi kwa amri ya mfalme hata na wakuu wake, na akatoa agizo ama amri akisema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu Mungu kwa nguvu, nao na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu. Mfalme katika uweza wake pia naye akachukua nafasi hiyo kutangaza mfungo katika mji. Akatangaza, na si mji peke yake, bali na vyote vilivyokuwa hapo ndani, kuanzia mnyama, makundi ya mifugo, makundi ya ng'ombe, kondoo na wote, kwa sababu kuna habari zimefika za maangamizi. Na mfalme ametambua kwamba maangamizi haya ni kwa sababu ya uovu tulio nao, ni kwa sababu ya matendo maovu ambayo tumezidi nayo. Na hata anawaambia kwamba na kila mtu aiache njia yake mbaya, kila mtu aache uovu wake na udhalimu wake.
na akamuombe Mungu. Bwana asifiwe. Biblia ya Kiingereza ilikuwa inasema kwamba kila mtu should call urgently on God. Ndio Biblia ya Kizungu ilikuwa inasema hivyo. Kwa hivyo anaagiza watu wote wakaweze kumuita Mungu bila kusita, kwa sababu kuna jambo ambalo liko karibu kutukia, lakini kuna nafasi tumepewa ili kwamba pengine tukajirekebishe na basi Mungu akatuhurumie. Wapendwa, Mungu anatuita pia wakati huu na tukaweze kumgeukia Mungu na tukaweze kuacha njia zetu mbaya. Unapotazama pale ambapo unaishi, unapofungulia runinga yako ama redio yako, unayoyasikia ni maangamizi, ni vifo, ni mambo yasiyopendeza Mwenyezi Mungu, ni uovu mtupu. Hizo Mungu yuko tayari ama yuko karibu kuharibu ama kuangamiza, kwa sababu maovu yakifika kiwango fulani, Mungu hafurahii na anatangaza maangamizi. Alifanya hivyo wakati wa Sodoma na Gomora. Maovu yalipofika kiwango hangeweza kustahimili, basi yaliangamiza kabisa. Alifanya hivyo yalipozidi katika uso wa nchi, alitangaza maangamizi kupitia kwa mvua. Maovu yanapozidi, Mungu ni yule yule, lakini maandiko yanasema kwamba mwepesi wa hasira ni mwingi wa rehema, naye hugairi uovu. Bwana asifiwe. Hugairi mabaya. Anapotangaza habari za maangamizi, unajua angekuwa ni mtu ambaye hajali, angeangamiza tu bila notice. Lakini anapotangaza habari za maangamizi ni kwa sababu anataka kuwapatia watu nafasi, ikiwa watasikia na kuamini na kutii, basi wakaweze kurekebisha maisha yao. Maana makusudi ya Mungu si kuangamiza, lakini makusudi ya Mungu ni kuokoa. Bwana asifiwe. Na hivyo anapotuma ujumbe wa maangamizi, si malengo yake kuangamiza, lakini malengo yake ni kwamba aweze kuokoa taifa ambalo linapotea. Na hata kwetu tunapoona kwamba mambo yanaenda yasivyo, elewa angamiza, lakini hayo siyo malengo yake. Lakini ikiwa utaona, acha iwe kwamba ni nafasi ya wewe moyo wako kushtuka na kuona kwamba mambo hayaendi vizuri, na uchukue nafasi ya kumrudia Mungu, na uchukue nafasi ya kuomba, na uchukue nafasi ya kunyenyekea na kumuita Mungu katika hali hizo, na kumuita Mungu, kumwomba Mungu kwa nguvu, ili kwamba akaturehemu, ili kwamba akabadilishe yale yaliyoko. Kama kuna nyakati ambazo tunamhitaji Mungu, tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa hali ya kunyenyekea na kumrudia Mungu, kwa hali ya kutubu, basi ni wakati huu. Yale maovu yanayoendelea, yale mambo yanayoendelea yanahitaji mzazi, yanahitaji wewe Mkristo ukachukue nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kutubu, ili kwamba watu wakaweze kuacha njia zao mbaya. Wakristo wakaweze kuacha njia zao mbaya, na sisi binafsi ama mtu kama binafsi yake akaweze kuacha njia yake mbaya ili amrudie Mungu, kwa sababu uovu hautasimama mbele za Mungu, dhambi haitasimama mbele za Mungu. Lakini yule atakayetubu na kumrudia Mungu basi atapona na atapata wokovu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, ni uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. Unaposoma Warumi mlango wa 6.
Tunapozungumza habari za toba, basi ni habari za kugeuka. Bwana asifiwe. Toba ni kugeuka, kila mtu akatubu na kuacha njia yake mbaya na kumrudia Bwana. Kwa hivyo toba ni hali ya kufanya mabadiliko katika maisha yako aweze kufanya. Hiyo ndiyo ambayo Mungu anaitisha nchi ikaweze kufanya, ikaweze kutubu, ikaweze kubadilisha njia mbaya na kumrudia Mungu. Yule atakayetubu ama yule anayetubu, basi Mungu humfanya upya. Anapita, atazama yanakuwa mapya. Unakuwa ni mtu. Mchana wa leo Bwana anatuita kwamba tukamrudie kwa toba. Wakati wa Yoeli pia Bwana alizungumza na wana wa Israeli akiwaambia kwamba tubuni. Bwana asifiwe. Naposoma Yoeli mlango wa pili mstari wa 12 unasema hivi, tutaendelea hadi 14. Sema, lakini kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, rarueni mioyo Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kuachia baraka? Hata sasa Bwana anahimiza taifa lake, hata sasa anahimiza wale watu wake kwa mioyo na kuombolea. Rarueni mioyo yenu na wala si mavazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rarueni mioyo yenu, onyesheni toba, onyesheni hali ya kutetemeka. Acha mioyo yenu ikabadilike kutoka ndani, kwa sababu na kwamba Mungu huenda akaghairi na hata kutuachia baraka. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeyote atakayemrudia hakika Mungu humbariki. Yeyote atakayemrudia Mungu humpatia wokovu na uzima. Wapendwa, ni wakati wa kumrudia Mungu, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kuangalia na kuona kwamba mambo jinsi ambavyo tutachukua hatua ya kurekebisha katika hali ya kumrudia Bwana na kuacha uovu. Mungu anatupatia nafasi ili tukaweze kumrudia. Mungu anaangalia ni yupi yule ambaye ataniamini yake mbaya, ili kwamba nikaweze kumwokoa. Ni roho uliovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata usahau. Unaposoma Zaburi ya 51 kwamba Mungu anatafuta kwa hali ya kutubu, kwa hali ya kusikitika, anayeacha njia yake mbaya na kumrudia Mungu. Paulo akasema kwamba usiku umeenda sana na mchana umekaribia, na tuyavue mavazi ya usiku. Unaposoma Warumi 13 mlango, wakati umefika, ni wakati wa kuvaa silaha za nuru, si wakati wa kutembea katika giza tena, si wakati wa usiku tena, lakini ni wakati wa kuvaa silaha za nuru. Na Yesu mwenyewe akasimama akatangaza, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, Yeye atakayeifuata basi hatatembea katika giza, lakini atatembea ni nuru ya ulimwengu. Unaposoma Yohana 8:12 kwamba Kristo mwenyewe ndiyo hiyo vazi na silaha ya nuru. Yeye mwenyewe ndiye nuru ya ulimwengu. Basi tutakapomruhusu katika mioyo yetu, tutakaporuhusu nuru hiyo iingie katika maisha yetu, ni wazi kwamba tutaenenda katika njia zilizo za kweli. Tutaona njia na tutajua njia. Unapoona uovu umezidi, ni kwa sababu nuru ya Kristo haijamulika. Unapoona watu wanaenda katika njia mbovu, Kristo haijamulika. Lakini nuru ya Kristo itakapobadilishwa maisha yao, watu watabadilishwa akili na nia zao, watu wataelekezwa katika njia zilizo sawa, maana watakuwa wameijua nuru, hawatatembea katika giza tena. Hakuna nuru katika uovu. Hata kama mtu anataja jina la Kristo, hata kama mtu anajitambua kwamba yeye ni Mkristo, pengine ni kwa ajili ya uko katika uovu, nuru ya Kristo haijakuangazia, kwa sababu katika nuru hakuna giza. Bwana anatuita kwamba tukaweze kugeuka na kuigeukia nuru hii ipaye wokovu. Unawezaje kupata nuru hii? Kwa kutubu makosa yako, kwa kutubu dhambi mbaya na kugeukia Mungu. Mungu wetu sio upendeleo. Ni kweli alikusudia kuangamiza Ninawi kwa ajili ya uovu wao mkubwa, mauaji yaliyokuwa yanaendelea pale, udhalimu uliokuwa unaendelea pale. Lakini waliponyenyekea mbele za Mungu na kuomba na kutubu na kuacha njia zao mbaya, Mungu alighairi mabaya hayo na akawaacha. Bwana asifiwe. Anaweza kutenda hayo kwa moyo ulionyenyekea, moyo unaotambua kwamba hapa nilipo nimekosa na ninamhitaji Mungu ili akanibadilishe. Yule anayetambua kwamba hapa sivyo inavyostahili niwe, kwamba hapa nilivyo basi hii ni uovu. Hakika utakapotambua kisha uchukue hatua ya kugeuka mbele za Mungu na kutubu, basi badilisha maisha yako na unakuwa kiumbe kipya. Utakuwa mtoto wa nuru na giza halitakuandama tena. Je, nuru hii umeipokea? Nuru hii ambayo huangaza katika mioyo ya watu, huangaza katika maisha ya watu, na kwamba hutaona giza tena katika maisha yako. Je, nuru hii unayo? Nuru hii umeipokea katika maisha yako? Je, unadhani nuru hii uko nayo? Bwana asifiwe. Wapendwa, ni wakati wa kumwamini Yesu Kristo. Ni wakati wa kuachana na uovu, kwa sababu tunaendelea kufika mwisho. Yesu yu karibu kuja. Unapoona dalili, unapoona maangamizi, unapoona magonjwa, unapoona hali vile zinaenda, Mkristo ni afadhali ujiandae, ujue kwamba Kristo yuaja. Je, nuru yake ama huyu nuru umempokea? Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema, ni wa huruma. Unapotubu mbele zake, yeye hupokea na husamehe na hubariki. Bwana asifiwe. Nani ajuaye kwamba hataacha hasira ambayo imewaka juu yetu na badala yake kutupatia baraka? Mungu anaweza kuacha maangamizi na kubariki utakapomrudia kwa unyenyekevu, kwa toba na kuacha uovu. Hakika nuru ya Kristo itaangaza katika maisha yetu na tutapata uzima. Wapendwa, bado nafasi iko, ila nafasi hiyo ni tuitumie kwa uangalifu, kwa sababu tutakapoiachilia sana huenda ikaisha. Watu wa Ninawi, mfalme wa Ninawi akasema call urgently on God. Bwana asifiwe. Ni tukaweze kumrudia Mungu.
Kwa haraka bila kuchelewa tukaweze kumrudia Mungu. Acha Mungu akusaidie na akuhimize moyoni mwako kwamba ukaweze kuchukua hatua ya kumgeukia na kumrudia. Hakika kunazo baraka katika kumrudia Bwana, baraka katika dunia hii na tena baraka ya uzima wa milele. Basi tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu ambaye hugairi ubaya wakati watu wako wanapotubu na kunyenyekea na kuacha njia zao mbaya. Wewe ni Mungu unayeponya nchi, wewe ni Mungu unayebariki. Mchana wa leo Bwana, unajua maisha yetu, unajua mioyo yetu, unajua hali zetu. Yesu Kristo, kwa Roho wako mwema Bwana, tunaomba kaendelee kuzungumza nasi. Bwana, tukumbuke napozuru wengine, Bwana usitupite. Nuru yako ikaweze kuingia katika mioyo yetu na maisha yetu, ili tukaweze kuenenda katika njia zilizonyoka. Bariki watoto wako ambao wamesikia neno lako mchana wa leo. Neema yako na baraka zako Mungu na kibali chako kaendelee kuwa juu yao wanapofanya maamuzi ya busara ya kuacha njia za ubaya na kuendelea kuchukua nafasi ya kuomba na kuomboleza, na Mungu wa mbinguni kaendelee kusikia maombi yao. Naomba haya kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Asante Mchungaji Margaret, Bwana akubariki. Muongezee Bwana makofi. Amen. Na imani sote tumebarikiwa na neno la Bwana. Naomba tuweke mikono yetu pamoja tukaribishe mtumishi wa Mungu Reverend Peter Mwangi. Mchungaji, karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. Pia nami nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo ameendelea kutukirimia, na Mungu amekuwa mwema katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka kuleta tangazo la harusi juu ya kijana wa hapa hapa kanisani Patrick Mwavula Mbele akioana na June Mary Karosi Kalisa. Huyu ni wa kanisa la Methodist. Hili tangazo lilitangazwa kutoka last week, kwa hivyo nitatangaza mara mbili. Ikiwa mtu yeyote ako na zuio la haki Patrick na wasioane na Juni katika ndoa takatifu, anastahili ajitokeze na akaweza kusema. Na hii ni mara ya kwanza, tena nimeuliza mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kujitolea kwa ajili Patrick yupo? Karibu. Njoo. Karibu sana. Patrick ndiye huyu. Sasa si utuelezee zaidi ya hii harusi yako, maana nimeambiwa ni Methodist, sijui ni Methodist wapi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Shikamoo mama zangu na baba zangu, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina naitwa Patrick Mwavula, mimi ndio bwana harusi na bibi harusi ameketi yule pale, naomba usome tafadhali.
Mwambie
Njoo.
unajua nimekutafuta nimekusaka kutoka saa 12 sikuoni.
Haya, tafadhali njoo. Kama tulivyoelezewa, mimi ni mtoto wenu wa hapa, lakini kulingana na mila na tamaduni lazima nikamchukue mtoto wenu kutoka kanisa lake kule Methodist Westwood.
Amen. Amen.
Na reception itakuwa kule Bahari Gates, Mtwapa, na nyote nawakaribisha kwa wema wa Bwana. Asanteni. Nitamruhusu pia ajitambulishe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Jane Karisa. Kanisa langu ni Methodist Church, iko Tononoka.
Autononoka. Oh, huko ndiko harusi iko. Ajua hata nilikuwa natangaza nikiwa na oga oga, sijui ni vile tu ili niliambiwa na mchungaji lakini nilikuwa natangaza na oga oga. Asanteni sana, Bwana azidi kuwabariki. Haya mengine ni baadaye, tujiandae. Sikutakuwa na mulo ama siku hizi unajua ya kwamba mambo ni tofauti. Siku hizi watu hawali tu, ni kwenda tu kanisani, mnafungishwa nyinyi, mnaenda zenu, wale wengine wanaenda zao. That is the new normal. Sawa sawa. Kwa hivyo tuanze kufanya nini? Yeah. Asanteni sana. Asante sana Patrick. Kwa ajili pia tunawaomba tukaweza kusaidiana kutoa chagizo chakula kwa ajili ya kusimama na wale wahitaji, na deadline itakuwa ni tarehe 7. Kile Mungu atakacho kuwezesha kutoa through respective zonal leader, tafadhali tunaomba ukaweze kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia wale ambao hawajajiandikisha na hawajulikani katika zono zao, tafadhalini jiandikisheni. Sono ni 6 hapa. Hakikisha ya kwamba kwa sababu umejiandikisha, kwa sababu pale ndipo utakapojua yale ambayo yanayoendelea, na ukihitaji pengine huduma za mchungaji, wakati mwingine hawa zonal leaders ndio wanajua hizo vitongoji. Itakuwa ni rahisi, mimi nampigia namwambia kuna fulani uko mahali fulani unapajua, inakuwa ni rahisi kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujulikana ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kujulikana hapa mbinguni, hata hapa pia ni vizuri ujulikane, kwa sababu kila wakati ninawaambia whatever we do hapa ulimwenguni, it is just a practice of what we are expecting in the heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale ambao hawajulikani, hata mwingine hajui kama ni wa zoni ipi, hata mwingine hata hajui hata zonal leader, wale tunaoita governor. Tafadhali hakikisha ya kwamba kufikia Jumapili umejua gavana wako wa zoni anaitwa nani na wewe umetoka katika zoni ipi. Pia tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maombi yenu mliotuombea toka hapa kwenda mpaka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya mazishi. Kuna wengine walienda Othaya, kuna wengine wakaenda Bondo, kuna wengine wameenda Maua, sehemu nyingi tofauti tofauti. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya maombi yenu. Pia nataka kuchukua fursa hii ya kipekee. Wiki hiyo ilikuwa ni wiki ambayo mshawahi kuona Black Week? Eh? Hiyo ilikuwa kama Black Week. Maana ulikuwa unaamuka unaambiwa hii si habari nzuri, unaambiwa habari hii, mara unaambiwa habari hii, mara unaambiwa na habari hii. Lakini nataka kuwashukuru nyote kwa sababu hata kama hali ilikuwa hivyo, tumesimama na hawa wapendwa, tumewaonyesha upendo na mpokee salamu kule tulikokuwa, na wamefurahi sana mkaweza kuzipokea. Pia tunajiandaa kwa ajili ya kuwa na special program kwa ajili ya watoto wetu. Hii kanisa ni kubwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kutenga siku maalum watoto watakao kuwa wanakuja Kuwa na ibada na kuwa na mazungumzo. Unajua ya kwamba haya ni mambo ambayo yaliyokuwa yanajitokeza katika swala ibuka, kanisa linafanya nini? Na tunataka jua ya kwamba we are really concerned with our children, especially this time ambao hawaendi shule. Wazazi muko, I need you to support your children. I need your support. Tunataka wakiwa wengi tutawaweka siku mbili, lakini wakiwa watakuwa kama 150, 160 tutawaweka siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo program watakuwa wanajikeep busy, tunakuja tu kwa ajili ya kuelezana. Kwa hivyo kila kuanzia miaka 10 kila mtoto atahitajika akaweze kuwa na kitabu chake, ni kama course book yake ile ambayo atakaa kuwa anaenda kusoma hiyo topic. Tunakuja kuelezana siku ile ambayo tutakaa kubaliana na walimu wa Sunday school. Kwa hivyo tunataka kusource hizo vitabu. Mzazi utaenda gharama kidogo. Are you ready? Eh? Are you ready kwenda gharama kidogo? Gharama si ya mchungaji ama nini, gharama ya kununulia mtoto wako hicho kitabu. I think it's around 150. Lakini kitakuwa ni chake, atakuwa anakitumia wakati, na akiwa huko nyumbani pia ukaweza kummonta. Jana tulikuwa na swala ibuka na tunaona wazazi tulikaagwa vizuri, wale waliosikiza. Makosa yalikuwa ni nani?
Mzazi.
Yeah?
Mzazi.
Hata kuna wengine wenu walichangia wakasema watoto hawana makosa, makosa iko na nani?
Mzazi.
Na hamtaki kusema. Tulikaagwa tukakaagika. Tafadhali kama umekaagwa usitoke kwa hiyo pani ukiwa hujaiva. Nataka utoke hapo ukiwa umekaagika kabisa kabisa, ndio ukubalike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie majukumu yetu ya wazazi. Tumechukua majukumu yetu na tumeyabadoni kabisa. Wacha tukaweza kurudisha mto katika mahali pake, kwa sababu aimu yetu tunataka tukaweza kuwa na responsible parents, responsible people and responsible citizens. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiajibika, tukichukua majukumu yetu, Bwana ataweza kutubariki. Kama hukusikia hiyo swala ibuka, utaweza kuipata kwa YouTube na pia tutawatumania katika respective zonal WhatsApp platforms. Ni sawa sawa. Ukae vizuri, usikilize yale ambayo yaliyosemwa hayo, alafu ujiangalie. Ukijikuta kuna nafasi, hata hakuna haja ya kuja kwa mchungaji, piga magoti, utubu na uanze mwendo mpya. Na tukifanya hivyo si itakuwa ni sawa. Kwa hivyo kile tu naomba ni tukaweze kuzingatia vile tulivyofanya Jumapili katika ibada hii. Tulijaribu sadaka, tulitoa 3,260, fungu la kumi tukatoa 1,150, Thanksgiving tukatoa 1,710, Sunday school walitoa 205, kwa jumla zote zikawa 6,325. Kukawa na others. Others ni zile ambazo wakati ukija kwa maombi unatoa sadaka ama unatoa fungu la kumi, Mungu amekusukuma unatoa, unaweka pale. Zilikuwa ni 12,450. Kuna kijiji tulikifungua kule Joska, nacho Zilitoa 1,150. Wale katika waliolipa ada zao za membership walilipa 19,500 na kulikuwa na sadaka maalum ya dedication ya 1,000, sote zikawa 34,100. Tukijumulisha sote wakati huo tulipata 2148.15 na Mungu awabariki. Neema ya Bwana ikaweza kuwa pamoja nasi tunapoongozwa katika hali ya kuendelea kumtolea Mwenyezi Mungu. Na pia ukiangalia pia tutaongezea idadi ya the members. Ukiangalia kile kiti umekalia, ukiangalia hapo nyuma yako, unajua kuna wengine hawajui what is happening. Ukiangalia nyuma yako tu hapo umeegemea, kuna kibandiko. Na ukiangalia hizo viti vyote vina kibandiko. Ni kumaanisha pahali popote pana kibandiko ni mahali ambapo panaruhusiwa kukaa watu, kukaa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hizo sehemu ambazo unaona zimebandikwa na hazina watu, twende na watuma kule nyumbani waambie ya kwamba now social distance with God is no more. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiendelee kuweka social distance na Mungu. Mungu ametupatia nafasi. Social distance will only apply to ourselves. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wenyewe ndio to keep social distance, but not with God. And may God bless you. Continue spreading that gospel in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Tumpigie mchungaji makofi. Asante mchungaji, Mungu akubariki. Mama Dogo, karibu kwa sehemu ya kutoa sadaka. Tumpigie Mama Dogo makofi pia apate nguvu. Amen. Karibu sana.
So, yes. Thank you, God. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. In the new normal now, hii ni sanduku la kutoa kwa ajili ya ibada hii. Nilikuwa naona kama ni kadogo, sijui kama tutaweza kujaza. Kama ni dogo tutaongezea, kuna nafasi ya kuongezea. Kama ni kidogo, sijui tupunguze ama tufanye bidii tuijaze. Itakuwa tunaitumia kwa ajili ya matoleo ya kumtolea Mwenyezi Mungu. Wakati hali zitakapokuwa zimerudi za kawaida, tutakuwa tunaweka bahasha, tunaweka sadaka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. But as for now, because of social distance, si nimetoka kuambia kwamba we are the one who are supposed to keep the social distance, but not with God. Because of maintaining social distance, tutatoa jinsi vile tunavyotoa zitamiminwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aishiye milele, nazidi kusema ni asante kwa ajili ya wema yako na fadhili zako. Asante sana Baba wa mbinguni, hata kwa ajili ya watu wako Baba wa mbinguni ulivyowajalia. Na kanisa hili Baba wa mbinguni mfalme aishiye limebarikiwa na hiki chombo kwa ajili ya kuchukua matoleo. Chombo hiki Baba wa mbinguni, naomba matoleo yatakayoingia mahali hapa Baba wa mbinguni yakaweza kugusa moyo wako na ukaweza kuwabariki wote Baba wa mbinguni watakaokuwa wanatoa. Na hiki chombo Baba wa mbinguni akiweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa ajili ya shughuli hiyo. Kupitia kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Bwana awabariki sana.
Amen. Asante mchungaji, Mungu akubariki. Bwana asifiwe kanisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi ni wakati mwingine tena tunaenda kumwabudu Mungu na sadaka zetu, na kabla sijasoma kifungu, ningependa kusoma njia zingine ambazo tunaweza kutoa pesa, hasa kwa wale ambao wako manyumbani na wanatufuata online. Tuko na MPESA paybill ya kanisa ni 857874, 857874. Tuko na KCB Bank paybill number, KCB Bank Ni 522522, 522522, account number 1178173232. Hiyo ni KCB Bank. Tuko na NBK Bank, paybill number 625625, 625625, account number 0103803809 1825700, 01038091825700. Alafu tuko na Sidian Bank, paybill number 111999, account number 01035020004181, 01035020004181. Hizo ndizo namba ambazo tunaweza kutoa pesa tukiwa manyumbani, ama ukiwa hapa na una cash, basi tunaweza kutumia. Na sisi ambao tuko na cash na tuko kanisani, ni wakati wa kutoa fungu la kumi, pata bahasha kutoka kwa Asha, na sadaka nayo ukaweze kutoa. Kuna vikapu viwili, kuna kikapu kimoja pale nyuma na kuna kikapu kingine hapa mbele. Tafadhali ukapate kutoa na Mungu atakubariki. Nataka kusoma Hagai, kitabu cha Hagai mlango ni wa kwanza kuanzia kifungu cha 7. Hagai 1:7 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazama vingi, kumbe vikatokea vichache, tena mlivileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani, asema Bwana majeshi? Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame na praise and worship, mtupatie praise tunapomtolea Bwana sadaka kwa furaha. Karibuni wapendwa.
Ananiwazia mambo mema, ananiwazia mambo mema Yesu, ananiwazia mambo mema, ananiwazia mambo mema Yesu, ananiwazia mambo ya ajabu, ananiwazia
Maisha milele tunasema ni asante tena, tunaendelea kulishukuru na kuliinua jina lako. Asante sana Mfalme aishiye milele kwa ajili ya watu wako Baba wa mbinguni waliokutolea. Naomba Baba wa mbinguni ukaweze kubariki biashara zao, bariki kazi zao, shughuli zao Baba wa mbinguni wanapoingia na kutoka, Mfalme aishiye milele, pahali popote wanapopata uchumi wao Baba wa mbinguni ukaweze kuwabariki. Pia wakati huu pia Baba wa mbinguni naomba Mfalme aishiye milele ukaweze kuwabariki hata na mashamba yao, Mfalme aishiye milele. Na zaidi ya yote Baba wa mbinguni wakuitapo Baba wa mbinguni kutana na mahitaji yao yote. Tazama Mfalme aishiye milele, wema na fadhili zako Baba wa mbinguni zikaweze kuwa juu yao, na utukufu wako Baba wa mbinguni ukaweze kuwafikia. Na ni kupitia kwa Yesu Kristo tunakumbuka hata na wale Baba wa mbinguni wameendelea kukutolea kupitia kwa online, Mfalme aishiye milele, pia ukaweze kubariki sadaka zile, na wale ambao Baba wa mbinguni wamekutolea direct kwa benki, Baba wa mbinguni bariki kazi zao, Mfalme aishiye milele, na ukaweze kuwakumbuka na wasipungukiwe na chochote, na ni kupitia kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aishiye milele, tuko mbele zako, tunaendelea kulishukuru na kuliinua jina lako. Na kushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine Baba, kwa ajili ya kuja katika nyumba hii. Naomba na kuliinua na kulitukuza jina lako. Twashukuru Baba wa mbinguni hata kwa ajili ya kijana wetu Patrick. Mfalme uishie milele Baba wa mbinguni, tazama jinsi vile Baba wa mbinguni ulivyomuongoza. Na mfalme aishie milele Baba wa mbinguni anapoendelea kujiandaa kupata mwenzake Mary, tunazidi kuwaombea na kuwakabidhi mikononi mwako. Najua ya kwamba wakati huu ni wakati mgumu, lakini wakiwa wamevumilia mpaka wakati huu, Mfalme aishie milele na azidi kuwakabidhi mikononi mwako. Mipango yote Mfalme aishie milele ikaweze kuwa juu yao, ukaweze kuwatangulia na ukaweze kuwaongoza Mfalme aishie milele. Harusi hiyo yao Baba wa mbinguni ikaweze Baba wa mbinguni ya kufana ya kipekee, na wanapoendelea Baba wa mbinguni kuendelea na mipangilio mingine kwa ajili ya kuanza maisha yao, Baba wa mbinguni na kuomba ukaweza kuwasaidia na kuwafungulia njia na msaada wote Baba wa mbinguni unapohitajika. Wakati pia Baba wa mbinguni naomba Mfalme aishie milele hata kwa ajili ya familia zao Mfalme aishie milele. Naomba Baba wa mbinguni hata pahali pale ambapo Baba wa mbinguni harusi hiyo itakaofungiwa, na pia Baba wa mbinguni reception zote sidi Baba wa mbinguni ukaweze kuonekana, na wale wengine ambao Baba wa mbinguni wanaonuia mawazo kama haya Mfalme aishie milele wakaweze kuwabariki, ili Baba wa mbinguni kila jambo likaweza kutendeka sawa sawa na upendavyo. Hata wakati Baba wa mbinguni tunaomba wema wako na fadhili zako ziendelee kuwa pamoja na wazazi wetu Baba wa mbinguni katika hali ya kuwajibika kwa ajili ya watoto wale ambao Baba wa mbinguni umetupa. Pia tuomba kwa ajili ya wale ambao hawasikii vizuri. Tunanena neno la uponyaji Baba wa mbinguni juu ya maisha yao, wengine wakiwa makazini, au wengine wakiwa mahospitalini na wengine wakiwa manyumbani. Tembea pahali popote, kwa sababu we hakuna kizuizi, jambo lolote linaloweza kuzuia kutenda mema, na pahali popote ulipoenda uliponya. Mfalme aishiye milele, Yesu Kristo mwana wa Mungu, hurumia watu wako Baba wa mbinguni, na ukaweze kugusa wale wapendwa kutokana na kuepusha kutokana na dhiki zile ambazo wanazopitia. Na wakati pia Baba wa mbinguni tutazidi kulishukuru na kulinua jina lako kwa vile ambavyo utakavyokuwa ukitutendea. Baba waishie milele, hata wakati Baba nanena baraka zako Baba wa mbinguni juu ya wapendwa hao wote, Baba wa mbinguni, na Baba baraka Mungu Baba wa mbinguni uzidi kuwabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu uzidi kuangalia kwa wema wake wote na kuwahifadhi. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani, na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima milele. Mungu awabariki sana. Neema ya Bwana ikaweze kututosha.